Tayari na sisi tuko tayari kula. Kuwa pamoja nasi sote kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amina. Saa 6:40 kwa mujibu wa kronometa saa yangu. Kwa mujibu wa kronometa saa yangu ni saa 12:42. Imeandikwa hivyo saa 12:42 sawa sawa na saa 6. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu ana njaa basi tunamruhusu aombe ruhusa aenda akale, halafu atarudi. Maana leo inawezekana nikachelewa sana. Seti muda hapa ili mambo yakae vizuri. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni. Mshike mkono jirani yako, mwambie karibu. Karibu. Atakuuliza, lakini mwambie karibu chakula. Jamani, ni muda wa msosi. Karibu nini jamani? Karibuni mezani wote.
Amina.
Somo la mchana wa leo kwa wale wanaoandika na hata wanaorekodi huenda wanakubaliwa, lakini somo ni fupi, linasema mimi ni Mwebrania. Nimesemaje?
Mimi ni Mwebrania.
Ndio somo la mchana wa leo. Mimi ni nani?
Mwebrania.
Mimi ni Mwebrania. Mtu yeyote ni vizuri ajifahamu, ajielewe yeye ni nani. Ni lazima ajielewe yeye ni nani. Wewe lazima ujifahamu wewe ni nani. Wewe Mwadventista wa Sabato, wewe ni nani? Wewe Msukuma, wewe ni nani? Wewe Mkurya, lazima ujielewe wewe ni nani. Wewe mcha Mungu unayeitwa kwa jina la Bwana, ni vizuri kujielewa wewe ni nani. Lakini mimi ni Mwebrania. Mimi ni Mwebrania. Naomba ujitambulishe kwa jirani yako, mwambie mimi ni Mwebrania. Haya, na yeye amekwambiaje? Haya, Waebrania punga mkono. Bwana asifiwe. Unajua, kwa bahati mbaya kuna watu wamechukua na mikono yao ya kulia na kunyosha mikono, wakanyosha bila kujua ninamaanisha nini. Wewe ni Mwebrania, mimi ni Mwebrania. Ni vizuri ujielewe mwimbaji wa kwaya kwamba ni nani? Waebrania. Sikiliza, Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 mstari wa 25. Mimi ni Mwebrania, na ndio maana nimeanza na kitabu cha Waebrania. Mimi ni nani? Mimi ni Mwebrania. Mimi ni Mwebrania. Fungu la 24 mstari wa 24 sura ya 11 ya Waebrania. Mimi ni Mwebrania. Msomaji, twende pamoja.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima,
Kwa imani Musa alipokuwa mtu gani?
mzima,
Mnanijibu, mtanitia moyo, ndipo nielewe nina watu. Kwa imani Musa alipokuwa mtu gani?
mzima, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Alifanyaje? Akakataa kuitwa ya kwamba yeye ni mwana wa binti gani?
Farao.
Farao ni nani? Farao alikuwa ni mfalme wa Misri. Na kama alikuwa ni mfalme wa Misri, moja ya sifa ya kuwa mfalme wa Misri lazima uwe Mmisri. Halo? Ninaeleweka? Watu mpo?
Tupo.
Naeleweka kwamba moja ya sifa ya kiongozi wa Tanzania ni lazima awe nani?
Tanzania.
Kama Rais Samia Suluhu Hassan asingekuwa Mtanzania, hakuwa na sifa ya kuwa rais, lakini akachaguliwa kuwa rais mara baada ya Mzee Magufuli kufariki, kwa sababu alikuwa na ni Mtanzania. Kwa hiyo Farao akiwa mfalme wa Misri, hivi inaashiria na kumtambulisha, maana ni mfalme wa Misri, yeye naye ni nani?
Ni Misri.
Halo? Na kama ni Misri, na bahati nzuri alioa mke wake Misri. Kama baba ni Misri na mama ni Misri, watoto ni nani?
Wa Misri.
Halo? Kwa watoto wote baba na mama ni wa Misri. Vinginevyo kama Msukuma na Mkurya wameoana, watoto wao sio Wakurya wala sio Wasukuma, ila ni chotara. Halo?
Yes.
Kama umeoa Mkurya na wewe ni Mjita, watoto wako sio Wakurya wala sio Wajita, ila ni wachotara. Maana ni mchanganyiko wa kabila zaidi ya ngapi?
Ya moja.
Kwa huyo ni chotara. Lakini Farao mke wake alikuwa Misri na yeye ni Misri, na watoto akazaa nani? Na kwa sababu hiyo Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti gani?
Farao.
Na mimi nataka nikueleze, alikuwa akielewa ya kwamba yuko Misri, katika nchi ya Wamisri, akijua ni mwana wa binti Farao. Lakini wakati nzuri, baada ya kuwa ananyonyeshwa na mama yake, mama yake alikuwa akimweleza, akimwelekeza, sikiliza mwanangu, wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania, wewe sio Misri, wewe ni anasema walipokuwa anampatia chakula, anamwambia mwanangu, kwa kuwa ni Mwebrania, fumba macho tuombe. Alinyonya titi la mama kwa maombi. Wakati ananyonyeshwa alikuwa anapewa shule. Wewe sio Misri, wewe Musa ni Mwebrania. Ingawa jina la Musa hakupewa na mama yake. Hello? Jina Musa alipewa na mama aliyemchukua akamulea kama mtoto wake, na maana yake ilitajwa hapa juzi. Naam, mama yake akakubaliana na jina hilo. Maana pia hata hivyo lina maana njema, maana walimtoa kwenye nini jamani? Kwenye maji. Na mama yake hakuwa na upinzani, maana ni kweli alimweka kwenye maji na wakamtoa humo, kwa akaafikiana na jina alilopewa na binti Farao. Lakini maelekezo ya msingi, akiwa bado mtoto mchanga akaambiwa, wewe sio Mmisri, ni nani?
Mwebrania.
Akili yake ikaanza kutengeneza, mimi ni Mwebrania. Akinyonya anajua mimi ni Mwebrania. Alipokuwa mtu mzima akawa anaelewa, kumbukumbu zake zimo, mimi ni nani? Sikiliza kidogo. Hakuna mtu ambaye huwa anaelewa kitu anachofundishwa kama mtoto mchanga, maana ubongo wake uko pua, haujachanganywa na makando kando. Kwa ukimfundisha mtoto mdogo ukamzoeza, wewe unapomnyonyesha, mara unampa liziwa tu la kumrushia, mara unamwambia kong'anzo kanango na kaleno ong'anga, mtoto atakuwa anajua yeye ni kong'anzo ka. Na hivyo atakuwa na desturi ya matusi. Maana wakati unamnyonyesha, kama kuna wakati wa hatari, wazazi mnapowaharibia watoto wenu, mnapowaharibia watoto wenu, ni wakati wa kumlisha chakula. Kama inavyosadikika, mtoto anajifunza kuanzia miaka 0 mpaka miaka 7. Na ndio maana Waswahili wakatunga methali inayosema mlee mtoto samaki mkunje angali.
Mbichi.
Maana samaki akikauka ukamkunja atabaki mzima?
Atavunjika.
Lazima avunjike.
Umri sahihi wa mtoto kumwelekeza hata mambo ya kiroho ni umri wa miaka 0 mpaka miaka 7. Hajaanza kutoka kucheza na majirani na marafiki, ubongo wake uko piwa. Mfundishe mtoto mama, hata huyo mtoto muulishe sasa hivi neno la Bwana. Ipo naposema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa namna gani
Mtu mzima.
mzee. Musa akalelewa akielewa ni Mwebrania. Ndipo alipokuwa mtu mzima akiwa na kumbukumbu za utoto za malezi ya mama yake. Maana sikilizeni niwaambie, Musa hakuendelea kukaa na mama yake mara baada ya kuachishwa ziwa. Kwa akakaa kwenye nyumba ya mfalme Farao. Lakini pamoja na kukaa kwa mfalme, akila vyakula vya mfalme, akasema mimi ni nani? Akajitambua. Akajitambua. Ndipo akasema sitaki kuanzia leo, mimi sio Misri. Ukisikia alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, maana yake alikataa, mimi sio Misri. Mimi sio nani jamani? Mimi ni Mwebrania. Naam. Soma fungu la 25.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
Ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu.
kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu, ni afadhali kuteseka ukiwa ndani ya Yesu. Ni afadhali kuteseka ukiwa kwenye kanisa lake kuliko kuteseka ukiwa nje ya kanisa. Mateso yake ni makubwa, hata kama unakula vyakula vya kifahari. Musa akasema ni afadhali, yaani akakimbia ufahari wote, akakimbia vyakula vizuri. Huyo ni mtu wa pili kukimbia ufahari. Wa kwanza ni Yesu Kristo. Aliacha ufahari mbinguni, akaja kuteseka na watu wa Mungu, kuja kuwafia hapa mimi na wewe. Sikiliza leo hii mchana huu nikwambie hili, jitambue wewe ni Mwebrania. Hamjanielewa vizuri. Hata kama unateseka, hata kama unakula vizuri, jitambue ni nani. Mchana wa leo jitambue kuwa ni Mwebrania. Na Mwebrania kweli kweli aliyeamua kuwa Mwebrania haogopi changamoto, haogopi matatizo. Sio hivyo tu, haogopi hata kufa. Ngoja nikupatie habari zingine. Asilimia kubwa Waebrania wanaheshimika, ndio, lakini pia wanabezwa. Mtu aliyeshika dini hubezwa mpaka na ukoo, na wakati mwingine wanaitwa wajinga, na wakati mwingine wanatengwa na jamii. Musa akaamua kujitenga, kujitenga, afahamike ni Mwebrania. Nataka nikwambie wewe na mimi rafiki yangu, amua kufahamika kwenye jamii unayoishi kwamba wewe ni Mwadventista wa Sabato. Lazima uwe tofauti, usiogope kuwa tofauti. Amua mwimbaji kufahamika kwenye jamii unayokaa nayo, keke oyo Sabato.
Amina.
Na hata kama wameita kwenye jamii, kwenye familia, kwenye ukoo. Pacha Makambi hapa siku moja akazungumza, akasema, nafikiri kwa ni juzi tu, akasema siku hizi bahati mbaya mabaraza ya koo yana nafasi ya Yesu. Na ndio maana ukoo unaweza ukakaa ukasema, jamani, tarehe 20 tunakwenda kujenga makaburi, tunakwenda Mwandoya kujenga kaburi, kaburi la babu aliyefariki miaka 20 iliyopita, na wewe ukawepo. Na kibaya zaidi, huyu huyu Mwebrania anasema, jamani, mimi sitakuja, ila mchango wangu nafanyaje?
Natoa.
Sasa ukitoa mchango umejenga hujajenga?
Umejenga.
Waambie hivi, sikilizeni, ni wazo zuri, lakini bahati mbaya mimi ni Mwebrania, kwa siwezi kusafiri kwenye njia hiyo, maana nilishatoka, na kama nilishatoka siruhusiwi kurudi tena huko.
Halo?
Amen.
Ndugu zako wajue wewe ni Mwebrania, umekuwa tofauti. Jamii ijue wewe ni Mwebrania. Sasa bahati mbaya Waebrania wale Waadventista wa Sabato tunazungumza nao leo, tumeficha Uebrania wetu, tumeficha katika mavazi. Ndio maana kuna kina dada wengi, samahani kidogo ni waseme, wamekuwa wataalamu wa kuvaa mawigi. Na usiku alimwambia Bwana, Baba tulinde, na malaika akashuka kulinda akiwa amevua wigi, maana hawalali nayo. Asubuhi anaenda kazini, anaenda sokoni, anaenda wapi, anaweka nini?
Wigi.
Wigi. Mpaka malaika anashangaa, anamuuliza Mungu, Baba, uliituma kwenda kulinda Mwafrika au Mfilipino? Maana wakati huo ameuvua Uebrania akavaa upagani, na anapotembea ni mpagani. Hata kama akikutana na mtu anayemfahamu, wewe ni Mwadventista wa Sabato, nani amekwambia? Kama sivyo anamuuliza, kwa nini umeniuliza hivyo? Halo? Na kama wewe unajitambua ni Mwebrania, mtu akakuuliza wewe ni Mwadventista, nataka niwaambie, huwa kuna alama msioijua. Yaani ukimwamini Yesu unapigwa muhuri.
Amina.
Ukimwamini Yesu kwenye kanisa hili unagongwa muhuri na alama yake inakuwepo. Wewe ni Mwadventista wa Sabato, alama inayotoka kwa Mungu mwenyewe.
Amina.
Hata kama ukikataa, jamii inajua wewe. Hata kama ukikataa, jamii inajua huyu ni Msabato, ingawa anakwenda tofauti na maadili ya Kisabato. Mnanielewa vizuri? Ni wakati umefika wa kutojificha. Huu ndio wakati wa kujiweka wazi kwamba mimi ni Mwebrania.
Amina.
Ngoja niwape mfano mdogo kwa mtu fulani aliyejitambua pamoja na changamoto nyingi. Mwanzo sura ya 39. Mwanzo sura ya 36 na 9. Mama, anza fungu la pili.
Neno la Bwana linasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Ehe. Bwana akawa pamoja na Yusufu,
naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake.
naye akasitawi. Unajua, ngoja nikueleze kidogo rafiki yangu. Ukiwa Mwebrania kweli kweli, Bwana lazima awe pamoja na wewe. Ukiwa Mwebrania kweli kweli, ni lazima usitawi. Hata jamii itajua na itakuja kutafuta mawazo kwako. Nendeni kwa msabato yule. Swali, wewe wanasemaje watu wanapokutazama? Je, wanatuma ujumbe kuja kupata mambo ya hekima kwako? Yusufu akapata kibali kwa Bwana. Biblia inasema naye akastawi. Mama, nenda kusoma.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
Bwana wake akaonaje? Bwana na yeye akashuhudia. Jamani, sikiliza. Watu wanashuhudia kwamba una Bwana. Wanashuhudia watu kwamba mimi ni Mkristo. Wanashuhudia kwamba kweli mimi ni Mwadventista. Maana hata mabwana zao, bwana wake alishuhudia kwamba huyu Yusufu ana nani?
Bwana.
Ana Bwana. Soma.
Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Na ya kuwa Bwana sio yeye, anafanikisha nani? Bwana mambo yote mikononi mwake. Mambo yake ya nani? Mambo ya bwana wake yanafanikiwa mikononi mwa Yusufu Mwebrania kweli kweli. Swali, wewe uliyeajiriwa, bosi wako anafanikiwa kwa ajili yako? Wewe unayemfanyia kazi dada yule ukiwa house girl, je, huyo bosi wako anaona badiliko, anafanikiwa kwa ajili yako? Bosi wako anaona nini? Ukiwa Mwadventista wa Sabato, ukiwa Mwebrania uliacha njia za nje ukafuata hii njia iliyo sahihi, je, bwana wako anaona nini? Soma mama.
Yusufu akaona neema machoni pake,
Yusufu akaona neema machoni pa bwana wake, akamtumikia,
akamtumikia, naye akawekwa awe msimamizi juu ya nyumba yake,
naye akawekwa awe msimamizi mkuu juu ya nyumba yote. Awe msimamizi. Kumbe ukiwa Mwebrania kweli kweli na ukaonyesha uaminifu, bosi anakuamini, anakupandisha daraja. Hii. Soma.
na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake.
Sawa?
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake
Ikawa alipopokea akampatia, ikawaje?
na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Akampa na vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwebrania, Mwebrania anayejua Uebrania, anayejitambua ni Mwebrania. Ukikaa kwenye nyumba ya mpagani, wote wanabarikiwa, wanaona nuru na baraka zinamiminika kwa Mwebrania mmoja mwaminifu. Ulikaa kwenye nyumba ya mtu mmoja, ulikaa kwenye nyumba ya mpagani, wakasema kuna mtu wa Mungu hapa, au uliangalia tu ukajificha? Maana hata kuna wengine wanafunzi wakienda hata vyuoni kule au kwenye mashule ni Waadventista, wanakwenda kuliacha kanisa, hawataki kujulikana ni Waadventista Sabato. Wako akina dada hawataki kuonekana ni Waadventista wa Sabato, maana wataonekana ndio shamba. Na ndio maana unavaa mawigi hata wajui yametengenezwaje, nywele za marehemu waliokufa wa kizungu unaweka kichwani, na wengine unajikoboa ngozi. Mungu aliyompa aliyombariki hataki kujulikana kwamba yeye ni Mwadventista au tofauti na mwingine, anabadilika. Na wengine pasa hata siku za kufunga ndoa, na juzi tulifunga ndoa jana. Mabinti ukifika muda mama haelewi mpaka akachubuliwe. Bwana apewe sifa sana. Wakachubuliwe na nywele zibadilishwe. Ukooneleko. Na wenye matatizo ni wazazi, ndio wanaoleta dhambi nyumbani na kuilaani ndoa ya mwanae mwenyewe. Tena kina mama ambao wataki kujulikana wao ni Waebrania, Waebrania wao ni wa juu juu, ila mioyo yao iko mbali na nani?
Na Mungu.
Hawajapata maelekezo. Na hii ndio maana hata sherehe zetu asilimia kubwa leo, madam amezungumza asubuhi ya leo ya kwamba ndio maana hata ndoa nyingi hazidumu, maana zimechanganya mambo mangapi? Mawili. Na kuna wengine wafukuzwa kabisa. Na jana juzi nilizungumza hapa, mzee mmoja akachangia hoja, anasema mzee wa kanisa, habari ya kanisa imeishia wapi?
Kanisani.
Acha kutujimwae mwae, hawataki kujulikana na sherehe yao inachanganya na mambo ya kiulimwengu. Sikiliza, kama ni ndoa ya mwanao wa kike au wa kiume, wakienda mambo mengine, waambie mimi ni Mwebrania,
Amina.
ili wajifunze, waone kitu fulani. Usipeleke ndoa ya mwanao kwenye kumbi za sinema. Yaani kama mtoto wako unampenda, unaenda kumchanganya na shetani. Na ndio maana sherehe za kwenye kumbi asilimia kubwa hazifanywi mchana, ni wakati wa usiku. Na mfalme wa giza shetani, ambaye anaitwa mfalme wa nini, anaitawala ile ndoa. Na hivi hawana taa nyeupe za nuru, wana taa za rangi ili watu wajifiche, mavazi yao yasionekane, walivyovaa mavazi ya sinema. Yaani washiriki hawataki kujulikana wao ni Waebrania. Sikiliza mchana wa leo kwenye kambi hili, jitambue wewe ni nani, uwe tofauti na mataifa, ili mwanamke fulani aokolewe kupitia Uebrania wako.
Mwebrania.
Mama soma,
Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba yake na katika shamba.
endelea kusoma, endelea kusoma.
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi Mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu.
Ehe. Sawa sawa. Hakujua chochote ila msosi tu basi. Ehe.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri mzuri na mwenye uso wa nini?
Mzuri.
Kama mimi.
Amina.
Amen.
Ona habari, mimi ni mzuri.
Amina.
Mimi pia.
Yaani ni mzuri kwa kweli, ni mzuri wa sura. Kama wewe ni mbaya, shauri lako, ila mimi ni nani? Kwa kweli ninajiamini ni mzuri, maana aliyeniumba ni mzuri, na hivi ni kwa sababu nafanana na baba yangu,
Mzuri wa Amina.
nafanana na baba. Yaani ukifanana na baba ya sini raha jamani. Na walisema na tufanye mtu kwa sura.
Kwa mfano yetu.
Sasa wewe unajihitaji mbaya wakati sura ya Mungu, una matatizo gani? Hama kwa Mungu, nenda kwa shetani. Maana yeyote aliyeumbwa kwa sura ya Mungu ni mzuri. Hata watu wakisema ile na nywele bali hapo mbakine, waambie sikiliza, hivi nilivyo ni mzuri na sura ya Bwana.
Amina.
Yusufu alikuwa mtu wa namna gani? Na akashuhudiwa. Ehe.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo,
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
mke wa bosi akamtamani, akamwambia lala na mimi koyelelo nalekwikumva nako peti peti.
akamwambia, lala nami.
Yusufu akafanyaje?
Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake,
Lakini Yusufu akakataa.
tazama, bwana wangu hajui kitu chochote kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Tazama, ehe, sawa sawa
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
sawa, sawa, ila wewe ni mkewe,
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu?
nimkosee bwana wangu? Ehe, Bwana asifiwe. Hebu tulia kidogo.
Amina.
Vijana wa leo, ukipata bahati bosi wako akakutamani, jamani, si ni bahati hiyo? Eh! Tena kijana wa leo, bosi, mke wa nani? Mke wa nani?
Bosi.
Wa bosi, mke wa bosi mwenye vyote, tena amekuajiri akakumilikisha. Hiyo si bahati? Nipate nini? Nipate kingine. Huo ndio muda wa kula vizuri, maana mke wa bosi nikitembea naye, nikitoka naye, mambo yote yako kwa Yusufu, maana alijifahamu ni Mwebrania, alikataa. Ukijifahamu ni Mwebrania, dhambi ikija, mwambie mimi ni nani?
Ni Mwebrania.
Siwezi kufanya dhambi hii, nimkosee Bwana wangu, maana mimi ni Mwebrania. Yusufu anayejifahamu ya kwamba ni Mwebrania akasema siwezi kufanya jambo hili. Sikiliza nikwambie, dhambi ikija, sema wewe ni Mwebrania.
Amina.
Amina.
Habari ya kujenga mahiko, habari ya kujenga makaburi, waambie ndugu zako mimi ni nani?
Mwebrania.
Habari ya michango ya kukema mbula, waambie wananzengo mimi ni nani?
Mwebrania.
Habari ya kuvunja Sabato, maana kuna wakati mwingine serikali inatangaza usafi utafanyika Jumamosi. Hello? Fanya utaratibu, waambie viongozi, rafiki zangu niambie, nisikilizeni, mimi ni nani?
Mwebrania.
Mimi ni Mwebrania, na kwa maagizo ya Baba ya kwamba siku hiyo usifanye kazi,
Yoyote.
ila ninawapenda, ninawatii, ninawaheshimu, ila kwa sababu habari ya Sabato mimi ni Mwebrania. Sasa shida inatokea moja, wewe ni Mwebrania, ila siku ya Sabato umeona maji hayamo, ndio unachukua ndoo kwenda kubeba maji, eti unasema ngoja tu nibebe mkononi. Hisui mkono sio mwili. Letizotola hale ahantu leka natembe munkono nakoge kei maguru. Siku Yesu anakuja utaenda kunawa miguu.
Na watu tunavunja utaratibu wa Mwenyezi Mungu maana hatutaki kuonekana. Sikiliza, sikiliza, kubali ujitambue kwamba wewe ni Mwebrania. Na Mwebrania lazima awe tofauti. Nimependa habari ya Yusufu ambaye ni Mwebrania, alijishuhudia mwenyewe, na mimi nataka nikwambie leo, jishuhudie mwenyewe kwamba wewe ni Mwadventista wa Sabato.
Amina.
Na watu wajue. Ngoja mmalishie hapo kwanza, halafu nikupatie Mwebrania aliyeshuhudiwa na watu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 47. Yohana sura ya kwanza 47. Halafu nitakwambia jambo la kufanya baada ya muda sio mrefu. Soma mama.
Neno la Bwana linasema, basi Yesu akamwona
Neno la Bwana linasemaje? Nathanieli.
Nathanaeli
Basi Yesu akamuona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama.
anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli wa kweli, Mwisraeli kweli kweli
Hapo sawa. Tazama Mwisraeli kweli.
kweli.
Ukisikia Mwebrania maana yake ni Mwisraeli. Ukisikia Mwisraeli maana yake ni Mwadventista wa Sabato. Halo? Mwadventista wa Sabato. Na kuna watu wanapenda kusema mimi ni Mwadventista msabato. Hakuna Mwadventista msabato wala Waadventista wa Sabato, ila kuna Waadventista wa Sabato. Tofauti kati ya Wasabato na Wasabato. Halo? Kuna Wasabato na Wasabato. Kama wewe ni Msabato una bahati mbaya. Wewe ni Mwadventista wa Sabato. Hata kama ukiwa peke yako, sio Mwadventista msabato, ni Mwadventista wa Sabato. Maana mwenye Sabato sio wewe, ni Bwana wa mbinguni. Imeeleza kitabu cha Marko sura ya 2 kwamba Bwana ndiye Bwana wa, kwa hiyo Bwana wa Sabato, Bwana wa Sabato, mmiliki wa Sabato ni Yesu. Wewe ukisema msabato, maana yake unajimilikisha, mimi ndiye mwenyewe. Na watu wengine hawaelewi kutofautisha. Hata anapoandika tu, anaandika kanisa la Waadventista wa Sabato, inaunganisha wa Sabato. Jamani, sikiliza, andika kwa utaratibu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Ile wa inajitenga kama neno na kama silabi. Wa kiunganishi, wa, tuko pamoja? Ni Waadventista, sio wa Sabato, ukaiunganisha. Makarani wa kanisa muelewe. Unapoandika na wengine wanaoandika kanisa la Waadventista wa Sabato, inatenganishwa wa Sabato, sio wa Sabato. Walionielewa punga mkono. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza. Je, Yesu ananionaje? Ananiona kama Nathanieli alivyomuona? Je, mwenyekiti wa kijiji ninapokaa ananionaje? Mwenyekiti wa kitongoji ananionaje? Balozi wangu ananionaje? Baba yangu ananionaje? Je, watu wote wananionaje? Je, ni Mwisraeli Mwebrania kweli kweli? Ukijifahamu unafahamiwa. Halo? Usipojifahamu huwezi kufahamiwa. Ukijiheshimu unaheshimiwa. Ukijielewa wanakuelewa. Halo? Naelewa vizuri? Pendekezo langu mchana wa leo. Pendekezo langu, mimi ni Mwebrania. Kuna mtu mmoja anatamani kuwa Mwebrania, maana hata Uebrania wake kipindi cha nyuma umejaa kando kando, na watu wanakuwa na maswali na kujiuliza, huyu naye ni Mwadventista. Siku hizi Waadventista ilikuwa zamani, maana kuna watu wanasema wewe tuja Sabato wale na nani? Halo? Unaenda ukonenga wake nikwela kalendero ukono pye wa Sabato na abantu batayagigiko. Uyo na Sabato alenga kuminja la Sabato. Olakola muntu la Sabato. Sabato imeingia, ananunua nini? Halo? Mulonga hele bakema na bakosha.
Sabato imeingia, ni Mwisraeli huyu, Mwebrania huyu, anakwenda kwenye duka la Misri, anakwenda kununua nini? Akitoka pale Mmisri yule yule anasema, "Hey, unaona Sabato akoba kageke siku usifanye kazi yoyote, ni wale weza kukula mungu saa 2 japo siku Sabato ingira." Je, wewe ni Mwebrania? Maana unaweza ukawa umejikataa na watu hawakukataa, ingawa unakuja kanisani. Pendekezo na ushauri kwamba mwanaume mmoja anayetamani kwamba jamii ifahamu yeye ni Mwadventista wa Sabato, yeye ni Mwadventista wa Sabato, anataka afahamike yeye kwamba mimi ni Mwadventista wa Sabato na jamii inafahamu, maana mimi binafsi ninajifahamu. Ungetamani ujifahamu wewe ni Mwebrania? Je, ungetamani jamii inayokuzunguka watambue ya kwamba wewe ni Mwebrania? Je, ungetamani ndugu zako wajue kwamba wewe ni Mwebrania? Je, ungetamani mke wako ajue wewe ni Mwebrania? Maana kuna wanaume hata wake zao wana wasiwasi na imani zao. Wako wanawake hata waume zao wana wasiwasi na imani zao. Wako wazazi hata watoto waliowazaa ingawa wanakwenda kanisani wana wasiwasi na imani ya baba yao. Lakini yuko baba ana wasiwasi na imani ya watoto wao. Na kama baba una wasiwasi na imani ya watoto wako, wa kwanza kuwa na wasiwasi ni wewe mwenyewe. Maana wewe ndiye mlezi na ndiye ulipaswa kuwatengeneza watoto wawe Waebrania kweli baba. Ila watoto wako wana wasiwasi na imani yako, wana wasiwasi na Ukristo wako, ingawa unaimba kwaya, ingawa ni kiongozi, ingawa ni mzee, ingawa ni nani, lakini hata watoto na mke wako ana wasiwasi na imani yako. Nani angetamani kuwa Mwisraeli, Mwebrania, na kama kwenye jamii akifika kwenye mkutano wakianza kuongea mimi ni Mwebrania, wala bila wasiwasi? Je, ungetamani kujifahamu kwa namna hiyo? Asante mzee, Bwana akubariki. Na leo mzee Makambi utaomba sana, maana jana hukuomba. Utakuja kumwombea huyu mzee. Kuna mwingine tena? Usiamke kuja hapa kama bado hujaamua kuwa Mwadventista kweli kweli. Kama umeamua na jamii ijue. Wachungaji tafadhali muje washike mkono hawa watu. Na jamii ijue, wala usijifiche kwa ukoo wenu, usijifiche. Hata kama ukipata matatizo, hata kama ukifanyaje, kanisa lipo litakusaidia. Hata kama wakikutenga, Yesu hajakutenga. Bwana asifiwe sana. Hata kama wakikukataa, Yesu hajakukataa. Nitwae hivi ni umemwaga damu nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa naja. 122. Hivi nilivyo kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa. Ninatamani wakati tunaendelea kuimba, kama kuna mtu ajitambulishe kwa jamii na jamii ijue ni Mwadventista Sabato na anataka kujionyesha hapa hapa kwamba niko tayari kubatizwa. Kama yuko mtu mmoja, anyoshe mkono kwenye ubatizo wa kesho huu. Kama kuna mtu mmoja anasema mimi sijabatizwa na nataka kuweka hadharani, nataka kuweka hadharani nibatizwe, songa mbele hapa, songa mbele hapa. Pastor Makambi ataomba kwa ajili yenu.
Yeyote bila hata wewe una wasiwasi gani? Songa mbele hapa. Maana ni tendo la ujasiri kama tulivyojifunza jana. Aha, njoni, songa mbele. Mwingine aje, walio tayari kubatizwa kesho, maana ubatizo ni kesho, na leo ulikuwa ni usaili, wewe utafanyika baadaye. Njoo tu, njoo tu, walio tayari kubatizwa, njoo tu, njoo. Asante rafiki, njoo, njoo, maana ni jambo la kufanya maamuzi, kujulikana mimi ni Mwebrania sasa. Bwana akubariki. Ni maamuzi ya kuitwa Mwebrania. Kuna mwingine yuko mahala fulani, dada yuko mahali fulani, kaka, hata kama uko mbali, kesho ni ubatizo, kesho ni ubatizo, kesho ni ubatizo. Njoo penye penye kwa watu, njoo, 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 njoo. Anayetamani kwamba mimi nataka wajue watu, mimi ni Mwadventista, mimi ni Mwadventista, njoo, na nataka nikiri kwa njia ya ubatizo. Karibu, karibu. Asante mama. Mwingine njoo tu penye, karibu tafadhali, tafadhali, karibu. Asante sana dada, asante dada, Mungu akubariki. Kuna mwingine mahala fulani unaweza ukawa na wasiwasi fulani, ukiamua kuwa Mwisraeli watu wajue, wala usijifiche, watu wajue, watu wajue mimi ni Mwebrania. Niwaombe ninyi mliojitoa kwa ubatizo mpande pale juu, maana nahitaji kuita mtu mwingine. Wale pandeni hapo juu, pandeni na Pasa Makambi hapo, Pasa Makambi songa nao mbele, Pasa Makambi songa nao mbele. Kuna watu wengine wamefikiri ya kwamba kwa kweli nimejipima nikaonekana ya kwamba siku zangu zilizopita sijafanya vizuri, na hata hivyo niliukataa Ukristo wangu, maana ya kwamba nimerudi nyuma. Kuna mtu mmoja alirudi nyuma na anatamani kurudi kwa Bwana ili ajulikane kwa Bwana kwamba yeye ni Mwisraeli, kwamba yeye ni Mwebrania. Aliamrosha wako nyuma. Kuna mtu arudi nyuma labda? Kuna mtu arudi nyuma? Mtu mmoja mahala fulani, unaweza kunyosha mkono mahala fulani uliyekuwa umerudi nyuma na sasa unatamani kurudi kwa Bwana ili watu wajue na wewe mwenyewe ujitambulishe katika ulimwengu ni wa Kiadventista, wewe ni Mwadventista kweli kweli. Kuna mtu mmoja nyosha mkono mahala fulani, ulikuwa umerudi nyuma, olosha wako nyuma, olosha wako nyuma mahala fulani, mahala fulani. Mama, Mungu akubariki. Karibu sana, karibu sana. Wewe nawe ni wa pekee, maana mbingu imefurahi kwa ajili yako. Bwana akubariki. Yuko mwingine, amua kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kumwaibisha ibilisi hadharani ni maamuzi magumu, kujulikana wewe ni Mwadventista wa Sabato. Yuko mahala fulani, hata kama ni kwa huyo peke yake, mbingu zina furaha sana. Kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja anapoimba ubeti mmoja, kuna mtu mmoja wa kike wa kiume, kijana au mzee, mara usisite site, maana bahati mbaya hujui kesho yako, hata mimi sijui. Yuko mtu mwingine? Pastor Makambi anakwenda kuomba. Pastor Makambi anakwenda kuomba kwa ajili ya makundi haya matatu. Taomba kwa ajili ya hilo kundi ambao kesho atazaliwa, lakini kwa ajili ya huyu mama, hata kama kuna mwingine. Asante sana, Bwana akubariki rafiki. Kila mtu anafahamu njia yake. Naomba tu unaweza ukafanya maamuzi. Bwana akubariki sana. Kuna mwingine, hata kama tunaendelea kuomba, mchungaji atakapokuwa anaomba, wewe zungumza na Bwana. Unaweza ukapenya, ukafumbua macho, ukatembea wakati pastor anaendelea kuomba. Kwa yule aliyeamua kuwa Mwadventista na kumwaibisha ibilisi hadharani na watu wajue. Pastor, karibu.
Naomba pia tushuke magoti. Kabla ya mimi kuomba, ninakupatia nafasi ya kuomba wewe kwa ajili ya nafsi yako. Fanya maungamo na toba ya dhati.
Muumbaji wetu. Mchana huu wa leo ni mchana wa ukombozi. Kwa namna ya pekee, Baba yetu na Muumba wetu umeinuliwa, na ikagundulika wazi ya kwamba sisi watoto wako tumekuaibisha. Saa ilifika kwenye ukoo wetu, kwenye familia zetu, hata katika mahala mbalimbali ambapo watumishi wako tumekuwa, majaribu yalipotokea hatukusimama kama Waebrania. Kwa namna ya pekee ikawa Baba yetu tumekuaibisha, hata ulimwengu wakacheka, wakaungana na Ibilisi kucheka. Lakini katika masaa ya mchana huu wa leo, wana wako na binti zako tumekuja wazi wazi mchana, ili ya kwamba Baba yetu na Muumba wetu wa mbinguni, tabia, maisha, mwenendo na mtindo tuliokuwa nao usiwe huo tena. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, ukubali na kutupokea kwa hali na namna ambavyo tulivyo. Tumekuja katika kisima cha msalaba kwa ajili ya kuiogesha na kuitakasa mioyo yetu. Tumekuja katika kambi hili kwa ajili ya msamaha na utakaso. Hivyo Yesu, asiwepo mwanakambi yeyote ambaye Baba hatatakaswa. Hivyo Yesu, ututakase katika neno lako. Kila mmoja ambaye amekuja mchana wa leo asafishwe, atakaswe, ili ya kwamba akapate kuwa na moyo safi. Maana dhambi za kila mmoja wetu tumeziweka katika kwako Mungu wetu ambaye ni mbeba wa dhambi. Beba dhambi ya mama yule, beba dhambi ya binti yule, beba dhambi ya kijana yule, beba dhambi ya baba yule, hata kama iwe ni dhambi ya namna gani ambayo Baba tulikutenda, mchana wa leo tunaomba kusamehewa. Baba, asante sana kwa ajili ya neno lako lenye uzima, na asante sana kwa ajili ya msamaha na ukombozi mkuu ulioufanya mchana huu wa leo. Sasa wako watu ambao wazi wazi mchana huu wa leo wameyatoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Wamefanya maamuzi yaliyo magumu na maamuzi yaliyo sahihi, na kwa sababu wameamua hivyo, nasi watumishi wako mchana huu wa leo tunawakabidhi na kuwaleta mikononi mwako Baba, maisha yao na mioyo yao walioitoa kwako, tunaomba uipokee. Sasa kabla ya huduma yenyewe, Baba, uwabatize kwa ubatizo wa Roho wako Mtakatifu, na wakaweze kuishi maisha matakatifu sasa hata milele. Na wakati wa huduma utakapokuwa umefika, tunaomba ukafanye utimilizo ambao tayari umeshaufanya. Wako watu waliokuwa wamerudi nyuma, na mchana wa leo wamekuja wazi wazi ya kwamba imetosha, hawako tayari kudumu kuendelea kuishi dhambini. Tunaomba uwapokee na kuwakubali, uwapatie nguvu mpya, uwapatie ushindi mpya, wasiendee tena mienendo na maisha ambayo katika hayo wameishi. Kuanzia sasa dhambi ikafe, tabia ikafe, na wewe peke yake ukawahuishe, na wakapata kuwa kiumbe kipya, wakaishi maisha yaliyo matakatifu. Lakini pia Liko kundi ambalo mchana huu wa leo wako tayari kufanya maagano maalum na wewe. Walikuaibisha katika mtindo wa maisha yao, kama Baba wewe mwenyewe unavyowaelewa, unamfahamu kila mmoja wetu. Na kwa sababu mchana huu wa leo wamejisalimisha na wazi wazi ya kwamba wako tayari kuitwa Waebrania, kuonekana Waebrania katika kuongea, katika kutenda na kwa chochote kile Baba, kwa maana wamekubali katika masaa ya mchana wa leo, ninakusihi Roho wako aliye Mtakatifu akamwage kwa wingi na akafanye mabadiliko ya pekee, ili ya kwamba Baba yetu mambo yetu mabaya kusomeka kuanzia leo yakajulikane, na kuanzia leo tukasimame, na kuanzia leo tukuinue, na kuanzia leo tukutangaze, ili jamii tunayoishi nayo ikakuone wewe ndani yetu. Mtumishi wako mchungaji ninamleta kwako kwa nafasi nyingine na kwa wakati mwingine, lakini yeye na familia yake ninaomba Baba ukaweze kuwa ndani yao na wao ndani yako, na kwa hivyo ukaendelee kuinuliwa, ukaendelee kutukuzwa, ukaendelee kujulikana kama ulivyojulikana kwa Yusufu, kama ulivyojulikana kwa Musa, ndivyo kutano hili lote Baba, ninakuomba ujulikane ndani yetu ya kwamba kwa Waadventista wa Sabato huyo ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwenye nguvu na uweza. Katika kambi hii unapozuru watu mbalimbali, ukamzuru kila mmoja wetu, na ya kwamba kuanzia sasa Baba tuweze kuwa Waebrania kweli kweli, wasiokuwa na ila, wasiokuwa na mawaa, wasiokuwa na dosari, wasiokuwa na matatizo, maana wewe ukiwa ndani yetu hakika dunia itaokolewa. Baba mwema, mchana huu wa leo twajiweka wakifu kwako, ukatukubali na kutupokea, na asante kwa ushindi mkuu na kwa uweza mkuu, na asante kwa ukombozi wa kumwokoa kila mmoja aliyoko mahala hapa. Mchana wa leo umbika ndani ya kila mwanamkutano, katika jina la Yesu Kristo, amina.